Mbosso inatakiwa amshukuru Diamond kwa melody ya wimbo wa Power. Ni maneno ya Baba Levo ambapo chawa na shabiki wa Diamond Platnumz ameweza kufunguka kwa kusema kwamba Mbosso anatakiwa amshukuru Diamond Platnumz kwa kumsaidia katika utengenezaji wa ngoma ya Power, akidai kuwa Diamond Platnumz alishiriki katika utengenezaji wa wimbo huo kwa asilimia 50. Kwa mjibu wa Baba Levo anadai kwamba kwenye maisha inatakiwa kuwa na shukrani. Mbosso kumshukuru Diamond sio kitu kibaya. Diamond ana roho safi sana. Just imagine mtu anaondoka kwenye lebo yake lakini amejitolea katika utengenezaji wa wimbo wa Power hadi kuwa hit song hivi sasa. Mbosso alitakiwa amshukuru Diamond tena, ni kitu kizuri, sio vibaya kumshukuru mtu pale anapokuwa amekusaidia. Ni maneno ya Baba Levo wakati akifunguka baada ya lebo ya WCB Wasafi kwenye peji yao kuweza kuchapisha video ambayo ilikuwa inaonyesha jinsi gani Diamond ambavyo aliweza kumsaidia Mbosso kutengeneza wimbo wa Power ambao ni hit song ya Mbosso kwenye EP yake, ambapo katika hiyo EP ya Room 3 hiyo nyimbo ndio nyimbo ambayo iliweza kutambulika zaidi na kupendwa zaidi. Kwa mjibu wa Baba Levo anadai kwamba watu wanatakiwa wawe na shukrani, washukuru Diamond kwa kuwa ni mtu ambaye ana roho safi. Kwanza aliweza kumruhusu aondoke kwenye lebo yake bila kudai kitu chochote, lakini aliweza kumsaidia kutengeneza wimbo wa Power kwa asilimia 50, lakini Mbosso aliweza kukataa huo ukweli mpaka pale ambapo lebo hiyo ilivyoweza kuwasilisha au kuchapisha hiyo video ikiwa inaonyesha jinsi gani ambavyo Diamond aliweza kumsaidia Mbosso kuweza kutengeneza huo wimbo wa Power, huku Mbosso akiwa anadai kwamba Baba Levo hajui kitu chochote, kwa kuwa mtu ambaye anasema ukweli anasema ukweli, basi ni yeye mwenyewe Diamond Platnumz kama aliweza kumsaidia. Na ndipo ambapo Diamond Platnumz naye akatoa taarifa kwa kudai kwamba wasiwe wanamsikiliza mtu yoyote, kwa kuwa yeye hana msemaji wake yoyote wala mtu anayetolea taarifa. Hivyo mtu akiziamini hizo taarifa basi atakuwa yeye mwenyewe na upumbavu wake ndo ameamua kuamini. Haya yote yamekuja baada ya Baba Levo kudai kwamba Mbosso hana shukrani kwa kuwa alimsaidia kuweza kutengeneza wimbo wa Power, lakini aliweza kumruhusu aondoke kwenye lebo yake bila kutoa kitu chochote, hivyo alipaswa kuwa na shukurani.